Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi Mei 2023. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kukubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya USM Alger. Kabla mchezo huo kuanza, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya USM Alger kupitia baadhi ya wachezaji wao waliweza kuondoka katika eneo la ubadilishaji wa nguo katika vyumba vya kubadilishia nguo katika dimba la Mkapa na wakaenda kubadilishia nguo katika ofisi ya hapo ilizokuwepo pale katika dimba la Mkapa. Sasa taarifa ikufikie mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia uongozi wa klabu ya soka USM Alger wameweza kutuma barua ya malalamiko kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na swala la Yanga Sports Club kutumia dawa za kemikali kunako vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo kwa upande mwingine iliwalazimisha baadhi ya wachezaji kubadilishia nguo katika eneo ambalo alikuwa sahihi katika vyumba vile vya eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kupitia Jemedari Saidi ameweza kuibuka na ili ambalo kwa upande mwingine USM Alger wameweza kulalamika huko CAF kwamba kwa upande mwingine vyumba vya kubadilishia nguo havikuwa salama kwa upande wa timu yao USM Alger. Jemedari Saidi anasema hivi: mwanakulitaka na domo la Yanga. Wakati tukiambiana kuwa tuimbe wimbo wa uzalendo, watu kama kina Haji Manara kutokana na njaa zao waliaminisha mashabiki wa Yanga mambo ya ovyo. Sasa limewakuta paa andazi mezani kavukavu, walitafune wenyewe na mate tu litapita. Yanga ndiyo walikuwa watu wa kwanza kuituhumu Simba kuwa inapulizia dawa timu ngeni kwenye vyumba vya kubadilishia jezi, lakini hakuna timu ngeni iliwahi kupeleka malalamiko rasmi CAF kwa ajili ya Simba. Ajabu sasa Yanga mwaka huu tu wameshalalamikiwa na timu tatu ngeni tofauti, Club Africans, Rivers United na sasa ni USM Alger kutokea Algeria. Na mara mbili CAF wameipa adhabu Yanga. Tusubiri hili la USM Alger itakuwaje? Harufu kali. USM Alger waliruhusiwa kutumia ofisi ya meneja wa uwanja kama dressing room na wasimamizi wa CAF. Tatizo hilo hilo. Hii ndiyo maana ya karma. Hayo mambo yamewarudia Wandengereko kwa ubaya zaidi. Akaandika hivi, my take. Kumekucha, Yanga wamelalamikiwa tena CAF kwa mambo yale yale ambayo Rivers walalamika na Yanga kutozwa faini ya dola za Kimarekani dola 35,000 ambazo dola hizi ni zaidi ya milioni 80 za Kitanzania. Kipindi cha mwezi mmoja tu toka watozwe faini wanalalamikiwa tena. Mbaya wanaolalamika sasa ni timu ambayo umri hapa Yanga hapa hapa kwa Mkapa, na ukweli kwamba walishalalamikiwa, uwezekano wa adhabu ni mkubwa pia. Hii maana yake hata kama Simba wanafanya basi sio basi wao wako smart kuliko Gongowazi. Mwisho wa siku timu zetu zijiepushe na haya mambo, uwanja utafungiwa huu siku moja tutakosa burudani. Huyo ni Jemedari Saidi akiibuka na hili ambalo limeweza kujitokeza kwa sasa kuhusiana na klabu ya soka USM Alger kulalamika CAF kwamba vyumba vya kubadilishia nguo kwa upande mwingine vilikuwa vimepuliziwa dawa, kwa hiyo vilikuwa na harufu kali, kwa hiyo ikawalazimika USM Alger kutumia ofisi ya meneja wa uwanja kama sehemu ya kubadilishia nguo. E bwana, neno la comments ka comment kuhusiana hiki ambacho kimeweza kujiri. Nini maoni yako? Una kipi cha kuzishauri timu za Kitanzania? Asante, bye bye.